Wana replace kwenye ile walioiondoa. Maana waliosoma hichi kitabu wanajua kina sura kadhaa, zina aya kadhaa. Kwa hiyo ili kuleta ile mizani ya aya kadhaa, futa aya hii hatuitaki, lakini hebu fanyeni juhudi mtengeneze aya nyingine ikae hapa. Hiyo nyingine itakuwa inakubaliana na mipango yetu. Watu wanafanya vitu kama hivyo. Sasa Allah ndo anaowasema wajanja kama hawa, la yakhfauna alaina, wanafanya vituko vyao, lakini sio kwamba wana uwezo wa kutukimbia au kutukwepa kwamba hatutoonana nao. Innal ladhina yatanuna fi ayatina, wale wanaozitukana aya zetu, bitahrifi, kwa kufanya marekebisho, watakdhibi, au kuzikadhibisha, wale inkari, au kuzikanusha, laha, hizo aya, la yaghibu amruhum anna, kesi yao haipotei, hatuipotezi, hatuisahau. Wao wanaona wakishafanya mambo yao hapa duniani ndio yameisha, hakuna tena linaloendelea. Mwenye jambo lake akijisikia uwezekano wa kulifanya upo, anajifanyia tu mwenyewe. Allah anasema hilo halijapotea kwenye ufalme wake. Fanahnu lahum bilmirsadi, inna rabbaka labilmirsadi, sisi tumekaa katika nafasi ya uchunguzi na upelelezi, tunayaona yote wanayoyafanya bila wao wenyewe kuamini au kukubali kuwa tunawaona. Mirsadi ni ile nafasi kama mnavyoona katika mambo ya kijeshi, military terminologies. Kuna watu wanaitwa snipers, wapelelezi, walenga shabaha, watu mahiri kwa mahesabu, wakadiriaji wa haraka haraka. Maana mtu anaweza kuwa labda nchi mbili zinapigana vita, kila upande una wataalamu wake, anatumwa mtu suala gumu, nenda kwenye kambi yao kabla hatujaanza mapigano, hebu kafanye makadirio, wana askari wangapi, silaha za aina gani wanatumia, formation yao wamekaaje, na hivi na hivi. Na mtu anatakiwa aende aingie kwenye kambi ya adui alafu arudi bila kukamatwa. Kasomeshwa, kwa hiyo lazima atumikie jukumu lake la kazi wakati ukifika. Ikiwezekana kazidiwa ujanja, anakamatwa na yanamkuta ya kumkuta, lakini anatakiwa hakikisha anaenda na anarudi kuleta ripoti alichotumwa akiwa yuko salama. Kwa hiyo ana vifaa, taaluma ya kutosha anayo, anakwenda kuchunguza, analeta. Kambi yao wameipiga mahala fulani, facility walizonazo ni kama hizi na hizi na hizi, idadi yao inakadiriwa kama ni watu namba fulani. Watu kwenye kazi zao ni wataalamu, wanajua mambo kama hayo. Kwa hiyo yule ambaye ni mpelelezi anayepeleleza mambo ya hasimu wake bila ya hasimu kushtuka, ndo huambiwa yuko kwenye mirsad. Lakini sasa hivi mtu anaweza kuwa kakaa ofisini kwake na kiyoyozi akafanya hiyo kazi, maana ulimwengu una teknolojia kubwa sasa hivi. Ikarushwa vidroni vidogo vidogo juu huko, wala havionekani kwenye rada wala kamera, halafu vinachukua matokeo chini. Wako kwenye mirsad, na Allah anasema yuko hivyo. Katuweka hapa, tuko kwa mabilioni duniani, wenyewe tunajiona tuko kwenye faragha, lakini kila anachokitenda mtu mmoja Allah anakijua, na kumbukumbu zinahifadhiwa vizuri tu. Wa fihi waidun wa tahdidun, kauli hii ya Allah ni onyo linalotisha, anakemea. Ye fanyeni tu upuuzi wenu, lakini kuna siku tutaonana, mtanitambua mie nani. Qala Qatada, amesema Qatada, al-ilhadu maana yake al-kufru, yulhiduna ilaina yani yakfuruna bina. Ilhadu ni kukufuru, wala inadu, na tena kufanya inda kwenye kukufuru kwenyewe. Maana kuna kukufuru kiungwana na kuna kukufuru kwengine sio kiungwana. Waqala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas katika tafsiri ya aya hii, huwa tabdilu lkalami wa wad'uhu fi ghairi mawdhi'ihi, Ni kuyabadilisha maneno ukayaweka katika formation iliyokuwa sio iliyokusudiwa ya mwanzo, ndio ilhadi. Pia watu wamefanya makosa haya yote kwenye vitabu vya Allah. Sasa watu sasa hivi wafuasi wa Isa au Yesu wanasema wana Bible. Allah kaiteremsha lini Bible? Kampa mtume gani Bible? Isa kapewa Injili. Je, ile Injili ya Isa iko wapi? Original text, halafu muilinganishe na hiyo Bible yenu, haipo. Musa kapewa kitabu kinaitwa Taurati. Mayahudi wa sasa wana kitabu chao kinaitwa Talmud. Tofauti na hiyo Taurati, je, original copy, original text ya Taurati ipo? Haipo. Sasa sisi ndo mabingwa. Text ya Qur'ani ipo, lakini tuna ignore kwenye utekelezaji. Hakuna chochote ndani ya Qur'ani ambacho kimo kwenye mfumo wa maisha yetu ya kila siku. Tumeikataa kiaina. Sasa wote hao Allah kawapa onyo moja: nimekuleteeni utaratibu wangu, nyinyi ukataeni tu, lakini kuna siku tutaonana, hamwezi kunikimbia nyinyi wote, kwangu mnarudi. Afaman yulqa fi nnari, hivi mtu atakayetupwa motoni, khairun, huyo ndo mtu bora, ndo muungwana huyo, ndo ana maisha huyo. Amman yati amina yauma alqiyama, au mtu bora ni yule atakayekuja yuko safe siku ya Kiyama, anarudi kwa Mola wake akiwa salama. Yule anayekuja kwa Mola wake akakuta kuna matatizo, ndo mtu bora, au yule atakayekuja kwa Mola wake akawa yuko salama? Ni lugha ya wazi, kila mtu anaielewa. Wewe ishi kwa design unayotaka ya maisha yako, lakini utaratibu wako na mwenendo wako wote umehifadhiwa, na siku ukirudi unaenda kukabidhiwa. Matokeo yatakuwa ni moja kati ya mawili, umefaulu au umefeli. Sasa je, huyu atakayekuja na matokeo ya kuwa kafeli akaambiwa utakaa kwenye jahannam, huyu ndo mtu bora? Hapa duniani ndo anaonekana mtu bora, atakuwa mheshimiwa, atakuwa tajiri, atakuwa na maisha na hivi. Lakini je, huu utukufu wake wa hapa kule anaenda nao? Hapana, haendi nao, ataenda kwenye adhabu. Yule ambaye hapa kadharauliwa, kaonekana hana maana, kapingwa, katukanwa, lakini alijitahidi kufata utaratibu wa Mola wake mlezi, aliporudi ambiwa wewe umepatia, uko salama. Yupi bora katika watu wawili hawa? Afaman yulqa fi nnari, hivi mtu atakayekwenda kutupwa motoni, khairun, ndo bora huyu, amman yati aminan yauma alqiyama, au mtu bora ni yule atakayekuja yuko salama siku ya Kiyama. Maana yake afaman yutraha fi jahannama, hivi mtu atakayerembewa katika moto wa jahannam, ma'al khawfi wal fazai, anatiwa motoni akiwa kajaa hofu na mfadhaiko. Hata kama hapa alikuwa na maisha, huko hana tena maisha. Mtu atakayeingia kwenye jahannam akiwa na woga na mfadhaiko, afdalu, huyu ndo bora. Amman yakunu fil jannati aminan, au mtu bora ni yule atakayekwenda zake peponi akiwa yuko kwenye maisha salama. Aminan min adhabillahi yauma alqiyama, kasalimika na adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Qala Razi, mwanawachuoni Fakhru Razi kasema, walgharadu, makusudio ya aya, atanbihu ala, ni kutanabahishwa watu juu ya jambo ambalo atanbihu ala almulhidina fi ayati llahi, wanatanabahishwa, wanazinduliwa, wanaonywa hawa watu wenye tabia ya kuzipinga aya za Allah. Yulqauna fi nnari, matokeo yake kupinga aya, ukaishi utakavyo mwenyewe, maisha yako yakapingana na vile aya zilivyokuelekeza, we utakuwa hukusilimu, hukuabudu, umepingana na muumba wako, matokeo yako unaenda motoni. Ndo kinachoambiwa hapa. Nimemwagiza jambo mja wangu kanikatalia, kafanya atakavyo, akirudi kwangu sina jema La kheri la kumpatia ila adhabu. Wa anna almu'mina, na hakika ya mtu aliyeamini, biayati llahi, kuziamini aya za Allah na akazitia kwenye practice, akazifanyia kazi, yakununa aminina yauma alqiyama, waumini watendaji, Allah atujalie na sisi, hawa ndio watakaokuwa wamerudi kwa salama, wana amani siku ya Kiyama. Washatanu ma bainahuma, ni tofauti iliyoje, tofauti kubwa baina ya watu wa aina hizo mbili. Huyu kaamrishwa katekeleza, huyu mwingine kaamrishwa kakataa, kagoma. Huyu kakatazwa jambo kawacha, huyu lile alilokatazwa ndo kafanya. Hawawezi kwenda kuwa treated sawa sawa, ndo aya inavyosema. Sasa kama mmeamua kila mmoja kivyake, i'malu ma shi'tum, fanyeni mpendavyo. Sio ruhusa hiyo, eh? Hiyo ni lugha ya mtu aliyekasirika. Hata baba umri umesonga, ana watoto sasa wakorofi, wamemzidi nguvu na mbio, anakufanyia vituko, anajua huwezi kumshika, si anakimbia. Hasira zako ambia nenda nenda utarudi tu, lakini ndo kesha kutoka huyo anaenda. Lakini ile nenda unayomwambia ina maana. Ambia nikija nikikutia mkononi utanitambua. Sasa na Allah anakwambieni kesha leta anachokitaka mufanye, mnakikataa. Sawa, hapa hatawalazimisha. Na kaleta asichokitaka akasema hichi mjizuilie, mkatazane, nyie ndo mnahamasishana kiwe. Sasa ambia kama hivi ndo mlivyoamua, mnajiona mko huru, fanyeni mtakavyo, alafu mtarudi huku na mimi nitaamua nitakavyo. Ifalu ma tashauna fi hadhihi alhayati, fanyeni mnavyotaka katika maisha haya ya mpito ya duniani, na tuna siku ya kuja kuonana, mtakuja kukuta matokeo yenu. Wa huwa tahdidun, na haya ni makemeo. La ibahatan, sio kwamba Allah karuhusu au kahalalisha hiyo kusema fanyeni mtakavyo. Hiyo sio kauli ya kuwa mmeruhusiwa, hayo ni makemeo. Kwa mwenye kuogopa lugha kama hii, kwake yeye inakuwa nzito, anataadabu. La ibahatan, sio lugha ya kwamba Allah kesharidhika mfanye mtakavyo, hana tatizo. Hapana, tatizo lipo. Mulfin bidhilli alwaidi, hii ni makemeo, lakini yameingizwa kwenye kivuli cha, ni ruhusa iliyoingizwa kwenye kivuli cha makemeo. Lengo ni kukemewa, hili jambo haliwapasi kufanya, lakini lugha iliyotumika, fanyeni mtakavyo. Mwingine anambia kama haki ya mtu inalika kula, haja kuruhusu huyo, kitakutokea puani. Ndio, eh? Kula kama haki ya mtu inalika, bora umrejeshe mwenyewe kwa salama, maana hujui atakufanya nini. Bidalili kaulihi taala, tunasema ni makemeo hayo kwa sababu ya dalili ya kauli yake Allah inayofuata, innahu bima taamaluna basirun, fanyeni mtakavyo, lakini msisahau kwamba hivyo mtakavyo Allah hapa anaona kila mnalolifanya, kalihifadhi na kwalo ndo anakuja kuwalipa. Sasa cheka leo, lakini kuna siku utakuja kulia. Falyadhaku qalilan waliyabku kathiran jazaan bima kanu ya'malun. Wache wanadamu wajiridhishe, wafanye watakavyo, wafurahi ndani ya muda mdogo tu wa maisha haya ya mpito, lakini watakuja kulia sana kwenye muda usiokuwa na mwisho. Kitakachowaliza ni yale ambayo hapa waliyafanya, walivyotakiwa wafanye wamekataa, wakafanya wasivyotakiwa kufanya. Kwa hiyo leo wanafurahia maamuzi yao ya kufanya wanachokitaka, lakini kuna siku watakuja kulia watakapolipwa jeuri yao hiyo. Huwa taala muttali'un ala a'malikum, yeye Allah mtukufu anayaona matendo yenu yote mnayoyafanya hapa duniani. La takhfa alayhi khafiyatun, kwa Allah hakuna lolote linalotabia ya kuwa linajificha kwa udogo wake kwake yeye likawa halionekani. La takhfa ala Allahi khafiyatun, kwa Allah hakuna kitu ambacho huwa kina tabia ya kuwa kwa udogo wake hakionekanwi.
Anajua mpaka vitu vidogo vidogo na vyote anahifadhi. Wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Hata kama mtu kafanya kitu kinacho ukubwa wa punje ya uwele, madam ni amali yake iwe ya kheri au ya shari, tutaiweka kwenye mizani yake siku ya Kiyama. Punje ya uwele ukiambiwa uipime peke yake moja, unaweza ukapata uzito wake, ila kwa mizani maalum labda za watu wanaopimia vitu vidogo vidogo. Lakini punje nyingi zile kwa mamilioni ndo unazipata, zinatengeneza kilo, zinatengeneza tani. Na mali za watu hizi hizi ndogo ndogo zinahifadhiwa. Wahindi wa biashara husema dogo dogo mingi shinda kubwa moja. Hivi vidogo vidogo unavyoripiti kufanya mara kwa mara, na maadamu havitupwi, vikikusanywa hivi, we siku hiyo una mzigo mkubwa kweli kweli umebeba. Sasa wewe fanya utakavyo, puuza tu, lakini Allah anahifadhi kila unachokifanya. La takhfa alayhi khafiyatun min ahwalikum, Allah hakijifichi chochote upande wake kilicho katika hali zenu viumbe wake. Wasayujazikum alaiha, na eleweni siku ya kukutana naye atakuja kukulipeni kwa hivyo ambavyo hapa mnafanya. Kwa leo tufikie hapo. Jana tulisema tupate muda wa kujibu yale maswali. Narudia mara moja tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min ayatihi, na katika ishara zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, annaka tara al-ardha khashi'atan, wewe mwenyewe mtu unaiona ardhi dhalili, kavu, imekufa. Fa idha anzalna 'alayha al-ma'a, tunapoiteremshia maji juu yake ikaroana, ihtazzat warabat, huvimba ikarutubika, ikaruhusu maisha ya miti na mimea, ikakupeni vyakula. Innal ladhi ahyaha, hakika ya Mola anayeirejeshea ardhi uhai wake, la muhyil mauta, ndiye huyo huyo atakayekuja kuwahuisha nyinyi mlipokuwa mmekufa, atakurejesheni tena kwenye uhai. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika Allah anaweza kila kitu. Innal ladhina yulhiduna fi ayatina, hakika ya wale ambao wanafanya ilhadi kwenye aya zetu, wanazipinga, wanazikataa. La yakhfauna alaina, hawa hawafichiki kwetu sisi, tunawajua na hayapotei mambo yao, tumeyahifadhi yote. Afaman yulqa fi nnari khairun, hivi mtu atakayekuja kutupwa motoni ndo bora? Hapa duniani anaweza akaonekana ni mtu bora, ana maisha mtukufu, lakini huyu anayeishi na utukufu wa mpito hapa wa muda mfupi, lakini maisha yake ya milele akayahatarisha, huyu ndo mtu bora? Am yati aminan yawm alqiyama, amman yati aminan yawm alqiyama, au mtu bora ni yule atakayekuja yuko safe siku ya kiyama? Yupi bora? Kastarehe hapa kidogo ndani ya miaka yake 20, halafu kwa starehe ya miaka 20 akanunua adhabu isiyokuwa na mwisho. Huyu ndo bora? Au yule ambaye kajitahidi kuvumilia mitihani ya hapa akafanya kitu safi, akarudi kwa Mola wake salama, akapata maisha ya kheri ya neema ya milele? Yupi bora? Sasa kama mnajua kuchagua kipi bora, i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo, matokeo mtayaona muda sio mrefu. Innahu bima ta'maluna basirun, hakika Allah yote mnayoyafanya leo hapa anayaona, kayahifadhi na kwayo anakuja kuwalipa. Tutaweka kwenye aya ya 40 leo hapo. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yale maswali ya jana kwa sababu mwambia myadhibiti yako. Naam. Ndugu zangu, haya maswali yanajenga sana. Yanajenga.
Wapi? Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuwa Shekhe alitufundisha kuhusu kuwa na subira na akatuambia kwamba tusilipize ubaya kwa ubaya, idfa'u billati hiya ahsan, kama nakumbuka kwenye aya. Sasa na kwenye Uislamu pia swala la mtu kukufanyia ubaya na wewe kumlipizia kisasi, kwamba alkisasu haki, hiyo inakuwa iko upande gani kama tumeambiwa tu idfa'u billati hiya ahsan? Assalamu alaikum.
Haya, nitajaribu kufupisha. Dini yetu ni mfumo uliokamilika wa maisha, na dini yetu imeteremshiwa sharia kama alivyoambiwa Mtume, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'dhin wallahu waliyyul muttaqin. Kasomewa Mtume history ya umma zilizopita kabla yake, akasomewa yaliyojiri kwenye maisha ya umma hizo kati ya mitume na watu wao. Halafu na mtume wetu naye kapewa utume kama walivyopewa hao wenzake, akakabiliana na changamoto zile zile kama ambazo walikabiliana nazo wenzake. Tukaambia kesha, kama ninavyokusomea habari za Musa na watu wake yaliyomkuta na hivi, akasubiri, kavumilia. Nimekutuma na wewe kwa watu wako, yanakukuta yale yale, na wewe usubiri kama yeye na uvumilie haya mambo. Lakini utaweza kufanya hivyo kwa sababu dini yako, mwenendo wa maisha ambayo unataka uusimamie kwenye jamii ya watu wako, una sharia. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, nimekujalia wewe unaendesha, unaongoza watu wako kwa mfumo wa sharia kwenye jambo la dini hii ya Uislamu. Al-amru ni dini, na dini the way of life. Sharia ni sharia, kwa sababu dola yoyote kama tunavyoambiwa sisi ina mihimili mitatu mikuu ili iwe dola. Kuna hitaji kwa kuwe na government, serikali. Serikali ina watu, na wakati mwingine wanaweza wakawa vichaa kama Firauni, akaamua tu maamuzi yake, wakawepo tu wenye kudhulumiwa na hawana pa kwenda kupata haki yao. Sasa dola ya kistaarabu ile wanaosema wenyewe inaongoza kwa misingi ya sharia, the rule of law, lazima kuwe na hiyo mihimili mitatu. Kuwe na serikali, lakini serikali ina watu, kuna kuwa na bunge. Muhimili huu wa bunge lazima uwe una nguvu ya maamuzi, na bunge huwa linawakilisha wananchi, maana sio ndo tunawachagua mabungeni, majimboni. Wanachoongea kule ni kwa niaba yetu sisi tuliowapigia kura. Wanao uwezo wa bunge kuiwajibisha serikali, kuielekeza serikali, kuishauri serikali kwa mujibu wa kukop matakwa ya watu ambao wao wako juu ndo wanasema wanawatumikia watu. Bunge lazima liwe lina nguvu. Na halafu kuwe na muhimili mwingine watatu wa mahakama. Huyu aliyedhulumiwa huyu na huyu aliyedhulumu, lazima kuwe kuna mahala penye nguvu ya kuweza kuleta uadilifu.